Piga na Ahli Tripoli wamekufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakaona kwa sababu sisi tutachoka, wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Kuna mtu kule akafa goli ngapi? Tarehe 26 hiyo sema mama. 26 tukasafiri, 27, 28, 29 tukaenda kupigana na Dodoma Jiji. Wakafanyaje? Wakafa. Sasa tumepata nafasi siku tatu kupumzika, Mwalimu Fadlu amekaa na vijana wake. Moto unakuja kuwaka KMC siku ya Ijumaa. Waandishi njooni mapema. Na KMC na Coastal Union akifunga goli moja natoa zawadi, akifungwa goli moja natoa zawadi kwa kila mwandishi shilingi 20,000.
Posti
Akifungwa goli moja zawadi kwa mwandishi, kila mwandishi anakula 20,000. Unakuja kwangu unakula 20,000 unakwenda kupumzika.
una sign
Unakula 20,000 unakuja kupumzika, unasaini unakwenda.
Ndio, Kisugu, tupe za ndani basi, pengine inawezekana Mpanzu akasalia.
Ni mchezaji wa Simba na tutamtumia.
Ndio.
Tumemsajili kwa mujibu wa taratibu za sheria. Simba huwatubahatishi. Huwa anasema siku zote Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma, tukasome kanuni ya ligi ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili. Elia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba na Simba tutamtumia. Waandishi mtapata content sana mwaka huu.
moja kati ya
Leo mnaonaje waandishi? Mtafurahi vipi? Winga kulia unamwona Mpanzu, winga kushoto unamwona Kibu Dennis, 10 unamuona 9 unamwona Ateba, 10 unamwona John Charles Ahoua, 8 Pass Master Deborah Finance, 6 unachagua mwenyewe. Ukiweka Mzamiru Yassin tunakubali, ukimweka Yusuf Kagoma tunakubali, ukimweka Fabius Mwamba Ngoma tunakubali. Eric Mpanzu, Elias Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports, na ndio maana tumemtangaza aliyakuwa dirisha la usajili halipo. Kwa nini mnashangaa waandishi mmemtangaza? Kwa sababu tumetumia kanuni za mpira wa miguu ambazo zipo katika shirikisho la soka Tanzania, ziko kwenye shirikisho la soka barani Afrika na ziko kwenye mpira wao FIFA.
ligi kuu, lakini hachezi.
Pengine
Kwa nini shehe? Mimi nimesema kanuni.
Chezi.
Kwa nini?
Chezi.
Unaifahamu kanuni ya 66 ibara ndogo ya pili inasemaje? Sheria asicheze.
Naifahamu bwana, hachezi.
Itadavue, mimi nikupe ofa.
Hebu tufafanue.
Idadavue. Kuna sajili za aina tatu. Kasomeni kwenye ibara ya 66. Kuna sajili ambayo ya kusajili dirisha kubwa, kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili wa mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili shehe ya ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama wameanza kusema mmeleko imeanza hivi upande wenu.
Sio upande wa pili, wite jina lao halisi, sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za waombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Waombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yake.
Ahadi kwa Ally Kamwe.
wanasema hii leo ni salamu.
Ahadi kwa Ally Kamwe, mechi mfululizo.
Sio majina ya watu mnaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi, au nikupe dokumenti zangu usome. Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse, mechi tano mfululizo.
Kasemaje? Tukishinda natupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi sasa?
Si leo na kesho kutwa ndo
Basi inshallah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
toa ahadi.
Nimesema 20,000 kosti ya kifungo goli moja. Kosti anachukua 3 4 5 6 7.
Asante kaka.
Tumepiga na Ahli Tripoli wamekufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakaona kwa sababu sisi tutachoka, wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Kuna mtu kule akafa goli ngapi? Tarehe 26 hiyo sema mama. 26 tukasafiri, 27, 28, 29 tukaenda kupigana na Dodoma Jiji. Wakafanyaje? Wakafa. Sasa tumepata nafasi siku tatu kupumzika, Mwalimu Fadlu amekaa na vijana wake. Moto unakuja kuwaka KMC siku ya Ijumaa. Waandishi njooni mapema. Na KMC na Coastal Union akifunga goli moja natoa zawadi, akifungwa goli moja natoa zawadi kwa kila mwandishi shilingi 20,000.
Posti
Akifungwa goli moja zawadi kwa mwandishi, kila mwandishi anakula 20,000. Unakuja kwangu unakula 20,000 unakwenda kupumzika.
una sign.
Unakula 20,000 unakuja kupumzika, unasaini unakwenda.
Ndio, Kisugu, tupe za ndani basi, pengine inawezekana Mpanzu akasalia.
Ni mchezaji wa Simba na tutamtumia.
Ndio.
Tumemsajili kwa mujibu wa taratibu za sheria. Simba huwatubahatishi. Huwa anasema siku zote Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma, tukasome kanuni ya ligi Ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili. Elia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba na Simba tutamtumia. Waandishi mtapata content sana mwaka huu.
Mmoja kati ya
Leo mnaonaje waandishi? Mtafurahi vipi winga kulia unamwona Mpanzu, winga kushoto unamwona Kibu Dennis. 10 9 unamwona Ateba, 10 unamwona John Charles Ahoua, 8 Past Master Deborah Fernandes. 6 unachagua mwenyewe, ukiweka Mzamiru Yassin tunakubali, ukimweka Yusuf Kagoma tunakubali, ukimweka Fabius Mwamba Ngoma tunakubali. Eric Mpanzu, Elias Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports. Na ndio maana tumemtangaza aliyakuwa dirisha la usajili halipo. Kwa nini mnashangaa waandishi mmemtangaza? Kwa sababu tumetumia kanuni za mpira wa miguu ambazo zipo katika shirikisho la soka Tanzania, ziko kwenye shirikisho la soka barani Afrika na ziko kwenye mpira wao FIFA.
ligi kuu lakini hachezi.
Pengine
Kwa nini shehe? Mimi nimesema kanuni.
Chezi.
Kwa nini?
Chezi.
Unaifahamu kanuni ya 66 ibara ndogo ya pili inasemaje? Sheria asicheze.
Naifahamu bwana hachezi.
Itadavue, mimi nikupe ofa.
Hebu tufafanue.
Idadavue, kuna sajili za aina tatu. Kasomeni kwenye ibara ya 66. Kuna sajili ambayo kusajili dirisha kubwa, kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili wa mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili shekhi ya ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama wameanza kusema mmeleko imeanza hivi upande wenu.
Sio upande wa pili uite jina lao halisi, sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za waombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Waombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yake.
Ahadi kwa Ally Kamwe.
wanasema hii leo ni salamu.
Ahadi kwa Ally Kamwe mechi ya mfululizo.
Sio majina ya watu mnaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi, au nikupe dokumenti zangu usome. Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse mechi 5 mfululizo.
Kasemaje? Tukishinda natupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi sasa?
Si leo na kesho kutwa ndo
Basi inshallah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
toa ahadi.
Nimesema 20,000 kosti ya kifungo goli moja. Kosti anachukua 3 4 5 6 7.
Asante kaka.
Wamepiga na Ahli Tripoli, wamekufa katika uwanja Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakaona kwa sababu sisi tutachoka, wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Kuna mtu kule akafa goli ngapi? Tarehe 26 hiyo sema mama. 26 tukasafiri, 27, 28, 29 tukaenda kupigana na Dodoma Jiji. Wakafanyaje? Wakafa. Sasa tumepata nafasi siku tatu kupumzika, Mwalimu Fadlu amekaa na vijana wake. Moto unakuja kuwaka KMC siku ya Ijumaa. Waandishi njooni mapema. Na KMC na Coastal Union akifunga goli moja natoa zawadi, akifungwa goli moja natoa zawadi kwa kila mwandishi shilingi 20,000.
Posti
Akifungwa goli moja zawadi kwa mwandishi, kila mwandishi anakula 20,000. Unakuja kwangu unakula 20,000 unakwenda kupumzika.
una sign.
Unakula 20,000 unakuja kupumzika, unasaini unakwenda.
Ndio Kisugu, tupe za ndani basi, pengine inawezekana Mpanzu akasalia
Ni mchezaji wa Simba na tutamtumia.
Ndio.
Tumemsajili kwa mujibu wa taratibu za sheria. Simba huwatubahatishi. Huwa anasema siku zote Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma. Tukasome kanuni ya ligi ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili. Elia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba na Simba tutamtumia. Waandishi mtapata content sana mwaka huu.
Mmoja kati ya
Leo mnaonaje waandishi? Mtafurahi vipi winga kulia unamwona Mpanzu, winga kushoto unamwona Kibu Dennis. 10 9 unamwona Ateba, 10 unamwona John Charles Ahoua, 8 Past Master Deborah Fernandes. 6 unachagua mwenyewe, ukiweka Mzamiru Yassin tunakubali, ukimweka Yusuf Kagoma tunakubali, ukimweka Fabius Mwamba Ngoma tunakubali. Eric Mpanzu, Elias Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports. Na ndio maana tumemtangaza aliyakuwa dirisha la usajili halipo. Kwa nini mnashangaa waandishi mmemtangaza? Kwa sababu tumetumia kanuni za mpira wa miguu ambazo zipo katika shirikisho la soka Tanzania, ziko kwenye shirikisho la soka barani Afrika na ziko kwenye mpira wao FIFA.
ligi kuu lakini hachezi.
Pengine
Kwa nini shehe? Mimi nimesema kanuni.
Chezi.
Kwa nini?
Chezi.
Unaifahamu kanuni ya 66 ibara ndogo ya pili inasemaje? Sheria asicheze.
Naifahamu bwana hachezi.
Itadavue, mimi nikupe ofa.
Hebu tufafanue.
Idadavue, kuna sajili za aina tatu. Kasomeni kwenye ibara ya 66. Kuna sajili ambayo kusajili dirisha kubwa, Kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili wa mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili shekhe, ya ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama wameanza kusema mmeleko imeanza hivi upande wenu.
Sio upande wa pili, wite jina lao halisi, sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za uombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Uombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yake.
Ahadi kwa Ally
Wanasema hii leo ni salamu.
Unakutana na nani?
Kamwe. Ahadi kwa Ally Kamwe mechi ya mfululizo.
Sio majina ya watu mnaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi, au nikupe dokumenti zangu usome. Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse mechi 5 mfululizo.
Kasemaje? Tukishinda natupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi sasa?
Si leo na kesho kutwa ndo
Basi inshallah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
toa ahadi.
Nimesema 20,000 Coast akifungwa goli moja. Coast anachukua 3, 4, 5, 6, 7.
Asante kaka.